Leo nakwambia watu wengi hawatuamini. Leo ndo tunaanza klabu bingwa. Sisi tunakwambia kabisa sisi tunafuzu, ila Yanga African Modern Taarabu hatoboi kwenye hili kundi lake. Hii iko wazi kabisa.
Mnyama Simba mpaka hivi sasa hana alama.
Ndio nakwambia leo tunaanza ligi ya kimataifa na hili ni tanuri la moto. Leo watajua kwa nini inaitwa nini tanuri la moto hili hapa. Umeelewa? Hapa leo hatoki mtu. Leo Mwarabu tumemkosa kosa leo Jumatatu. Ndio nakwambia kabisa.
Unamwona nani leo akitupia?
Naona kabisa kijana wangu Morris Abraham anaweka kambani leo. Hata yule Libasa Gwe leo anatuweka nyingine tena kambani.
Ndio.
Yote kwa yote kwamba umoja unahitajika kwenye timu yetu. Umeelewa? Tusipokuwa na umoja hatuwezi kufaulu. Unajua tulikosea sana kwenye msingi. Umeelewa? Tumekosea sana kwenye msingi, lakini na imani kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa hizi mechi tatu zilizobakia, kama tutacheza kweli kwa nguvu moja, kwa kujituma na wachezaji na mashabiki kuonyesha support yetu kwa wachezaji, mimi na imani tutafikia malengo yetu. Lakini yote kwa yote kama itatokea tujafuzu, huu ni football, tusilaumiane. Mimi nawaambia ukweli mashabiki, kwa sababu kuna mashabiki ambao wanasubiria wao timu ifanye vizuri tu. Mimi sipo huko. Simeelewa. Mimi niko kwenye masuala ya mpira na kuipenda Simba yangu, na kwamba najua hii ni football, kuna nyakati ngumu, kuna nyakati mzuri. Kama itashindikana basi mimi naomba hata viongozi tuwekeze focus yetu hiyo kwenye NBC kama itashindikana, kama kutakuwa, kwa sababu mechi ya leo ndio itajua hatima yetu kama tunaenda au hatuendi. Lakini na imani kwamba viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki wanajua kwamba leo mechi ya leo ina umuhimu gani.